Comrades power. Nataka tusikizane hivi members. Mimi niko na maoni kuhusu mambo ya health, kwa sababu kwa miaka mingi, kulingana na maoni yangu na ile kitu ninataka kusema hapa, katika serikali ya Kenya na katika wabunge ambao tumeweza kuchagua, kuna shida katika ministry ya health. Na ile kitu iko katika ministry ya health, there is a big problem when the Ministry of Health was devoluted, wakati ilipatiwa devolution. Maoni na ninataka kuambia wabunge katika ministry zote, ukikombea ministry ya security, ministry ya education was not haikupatiwa devolution. Why? Because it's a national thing ambayo ni katika taifa hili, ni kitu ambayo inaguza Wakenya wengi. Na ile kitu nilikuwa ninataka tuseme na tusikizane na wabunge ambao wako katika bunge hili la Kenya ambao hawafikirii kuhusu mambo ya health.
Wacha tuendelee, endelea, endelea.
That's why nilikuwa ninaongea kuhusu mambo ya afya katika taifa la Kenya. Tukiongea kuhusu afya ambayo imeleta shida katika taifa hili, haitaweza kusaidia kama ministry ya health itawekwa katika mashinani. Na ndio ninaomba wabunge wako katika taifa hili waweze kufikiria, waone vile tutachange hiyo cross ya kwamba ministry ya health iwekwe katika serikali kuu, na ikiwekwa katika serikali kuu, hii mambo ya SHA na mambo ile ingine ya kuiba pesa itaisha. Because ukiangalia kila ministry, kama mambo ni ya health, kama tuko na county iko for example Machakos au tuseme Nairobi, tuko na Kiambu, hizo kaunti zote ambazo daktari wako na masikizano tofauti na magovernors. Na ukiangalia watu wale wamesoma katika Kenya hii na watu wale ambao wanaweza kusaidia watu ni daktari. Na daktari wakiwekwa katika counties, kila governor anafikiria vile atasolve issue ya daktari. Lakini daktari akirudishwa katika national government, ili ministry ya health ikue inakontroliwa na minister ya health, hiyo shida itaisha Kenya. Na ndio ninaomba saa hii tunasema kama bunge, na ninataka wabunge ambao ni bunge la mwananchi, ambapo tuko kila mahali, tuweze kuhakikisha ya kwamba devolution haichukui ministry ya health. Hiyo ni shida. Leo Bwana Duale, wakati unaongea kuhusu mambo ya health na unaongea katika counties, nani anakusikiza? Because kila county iko na sheria yake. Lakini tukikuwa na sheria moja, kama ni ministry ya security, kama ni askari wanasikiliza mtu mmoja, si ni kweli? Kama ni walimu wanasikiza mtu mmoja. Lakini tukikuja katika health, kwa nini tusiangalie ya kwamba hiyo devolution iishe, daktari wapelekwe juu? Because daktari mtu ana take 12 good years, na akichukua miaka 12 kusoma, anakuja kugaidiwa na governor ambaye hata hajasoma, amenunua makaratasi. Is it possible? Is it possible, members? Wewe umesomesha kijana wako amekuwa daktari, alafu governor anakuja kumcontrol. What is that? We have educated doctors, so we want the national government to take the issue of doctors seriously, and also lecturers who are today at home. Our children, yes, watoto wetu wako nyumbani, lakini hapa serikali ya Ruto unazidi kupeana kwa kanisa 50 million. Why can't you take this 50 million uweke katika account ambayo ni ya lecturers wanataka 77 billion? A very simple calculation, Bwana Ruto. Take 50 million minus kwa 7 billion utapata kiasi gani? Hii pesa yote huyu deputy wako anatembea hapa akisema ya kwamba ati ni sijui ni nini inaitwa. Why are you empowering people yet they are getting 63 shillings? We have ministers who can empower those, not your deputy. We have county governors who can empower those people. Stop taking us as if we are foolish in this country. Bwana Ruto, with your team, Wewe ulisema wakati ulikuwa una campaign hakuna wajinga, na saa hizi unataka kutuchua wajinga. Is a one term what? Is a one term what? Sisi wananchi wa Kenya, ile kitu itafanyika 2027 tumeamua ya kwamba Ruto, na nataka kusema hivi, wananchi wa Kenya muache kuogopa ya kwamba Ruto ataiba kura. Chukueni kura vijana, tupige kura tuone Ruto akiiba. Kwani yeye alikujia na kura gani? Sasa alitumia kura, si ni one term? Na akiiba kura tuko na yeye, nchi ni yetu. Ruto tumezaliwa hapa Kenya, umechaguliwa tukiona, na utatoka tukifanya nini? Thank you.
All right, thank you. No, you cannot control me on what I want to say, okay?